Naogopa kama wewe ulikuwa upo kule ng'ambo hii. Sisemi kule mimi ni kubaya, kanisa lile ni zuri kabisa, lakini wale watawala kama upo humu wametufukuza 100%, wametuletea fitina, figisu, wametufinya, wametufinya. Sasa hivi wanapambana kujitakasa, wanaficha, wanaacha kutubu, wanafanya kama alivyofanya Mfalme Daudi. Alienda mwenyewe kwa mke wa mwenzie, alipofanya mambo yake akaanza kuficha dhambi mpaka akamuua mume wa mtu. Dhambi ni kutubu, sio kuficha. Uonekane ni mtakatifu, sio kweli. Mpendo wa Yesu, usije ukahamia huku ukabaki na matatizo yake yale yale. Utakuwa umebadilika nini sasa? Si bora urudi tu. Unahangaika nini na sisi huku kuanza kutengeneza maturubai? Maana kule tumekimbia dhambi. Mapinduzi kanisani. Nawaambia na ile roho itaendelea kufuatilia. Mtu atakuwa anaua huyu, anaoa, mimi nikitamani huyu naua mume wake, naoa yule, na yeye anaua tena mke wa mwenzie, na wewe, kwa sababu ni dhambi ya mapinduzi. Mapinduzi ni mapinduzi tu, yanabadilika. Ni jina tu, lakini ni yale yale. Ni kuombe Pasaka hii tufanye kuwa mabadiliko. Na asante Yesu, ni Pasaka ya kwanza tangu tumeingia KKAM. Itubadilishe tuweze kutembea kwenye spidi ya kiroho. Tupende maombi. Tukisema ibada za asubuhi tuje, ibada za jioni tuje. Sisi ndio wadau, tunaandaliwa sisi. Umewaona Waislamu wanasali mara ngapi kwa siku? Every day, not one day, every day. Lakini wewe upo kule, nani anayempenda Mungu kati ya wewe na wale? Lakini wewe umekaa hapa hata yeye masaa tu kuwahi asubuhi Jumapili huwezi. Alafu ukija umechelewa hukimbii. Ndivyo umewahi muomba ruhusa Yesu? Kama leo nachelewa, umewahi muomba? Lakini kwenye vikoba. Yesu aliye kila kitu atumuombi ruhusa, muombe muomba muomba. We, mwambie mwenzio, mshike mkono, mwambie we, unajua Yesu anakuona. Sasa nakupenda, sasa nakupenda, kucha mapenzi tele kwa vile hiyo dhambi. Taji ya miiba, taji oh. Taji ya miiba. Hiyo iba uhai wako